Baba yetu, Mungu wetu, Mungu uliye mkuu sana, Mungu uliye mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na uweza wote, peke yako unastahili kupewa sifa, peke yako unastahili kuinuliwa na kuhimidiwa. Nasi tuko mahali hapa Bwana, nyumbani pako, hemani pako, mahali pako patakatifu. Tumekuja kuliinua na kulihimidi jina lako. Tumekuja kukutukuza Bwana, maana imetupasa kufanya hivyo. Tunasema asante mbele zako, Mfalme wa Falme. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi tulipoianza ibada hii. Umetuongoza Bwana, ili tuweze kukuletea ibada njema, ibada safi yenye kupendeza machoni pako. Umetusaidia kwa Roho wako Mtakatifu, nasi tuna kila sababu ya kusema asante mbele zako Mungu wetu uliye mtakatifu. Asante kwa ukuu wako, asante kwa uweza wako. Tunaendelea kuliabudu na kuliinua jina lako. Nasi tunakuja mbele zako tena kwa sadaka na matoleo mbalimbali ambayo Bwana umetuwezesha kutoa katika siku ya leo. Tunajua Mungu ni agizo lako kabisa kukutolea. Umesema e Bwana, tujapo nyumbani pako, hemani pako, tukusanyikapo e Bwana, tusikose kukutolea e Bwana. Tusije bure, tusije mikono mitupu, bali tuje tukiwa na shukrani zetu, tuje tukiwa na sadaka za kusema asante mbele za macho yako, lakini sadaka za kuinuliwa, sadaka za kutafuta uso wako. E Mungu, tunakuomba sasa, onekana tena e Bwana katika kipindi hiki. Ni kipindi kizuri kabisa, maana umetupa nafasi, maana umetupa kibali, kwa kuwa unatupenda e Bwana. Tunaamini Baba, katika kutoa kwetu, tunapokutolea Mungu, ndivyo ambavyo tunazidi kusogea karibu na wewe, maana umesema katika neno lako ya kwamba mahali ambapo hazina zetu zitakuwepo ndipo na roho zetu zitakapokuwa. Nasi Mungu tunatoa kwa imani, hatutoi tu kwa sababu imetupasa kutoa, tunatoa kwa imani, tena tunatoa kwa moyo wa kupenda, kama jinsi ambavyo watoto wako walivyokutolea hata huko mwanzo. Walikutolea kwa moyo wa furaha, walikutolea kwa moyo wa upendo. Nawe Mungu unapendezwa na hizo sadaka. Nasi tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Damu hiyo Bwana ikapate kututakasa, ili sadaka zetu zikapate neema na kibali machoni pako, ili sadaka zetu Bwana zikapate kukubaliwa kama jinsi ulivyoikubali sadaka ya Habili. Nasi Mungu tunakusihi tena asubuhi ya leo Bwana, ukaipokee sadaka yetu, utusaidie kukutolea kwa uzuri, utusaidie kukutolea kwa uaminifu wote, na jina lako liendelee kutukuzwa mahali hapa.
Karibuni watumishi wa Mungu wa mkutano huu, tunaanzia huko nyuma, wapeni sadaka.
Nikasafiwe kwa damu ya kwangika kwako, nasikia kuitwa, nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwangika kwako, nasikia kuitwa, nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwangika kwako, nasikia kuitwa, nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwangika kwako, nimesogea, nimesogea mjini pako, nikasanye kasafi kwa damu ya kwangika kwako, nimesogea, nimesogea kwa Bwana mjini pako, ni safi kwa damu ya kwangika kwako, nimesogea, nimesogea. Changamka, mwambie Bwana nimesogea kwako. Chini. Jiachie kwa Bwana, mwambie Bwana. Oh, ni safi kwa damu ya
Mungu wetu umetuvusha kwa namna isiyo ya kawaida. Tazama majira haya Baba, tunatangaza ushindi ambao tumeuona katika mikono yako Mungu wetu. Baba, umetuosha kwa damu ya thamani Kristo Yesu. Ewe kuhani wetu ambaye ulipaingia patakatifu kwa mara moja, na sasa umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Hapo upo Baba katika kutuombea, hapo upo Baba katika kutufariji, katika kututia nguvu, kuhakikisha ya kwamba tunavuka katika maisha ya dunia tuliyo nayo, maisha yaliyojawa uzito, yaliyojawa hukumu wa kila namna, lakini maadamu wewe upo Baba, tutashinda zaidi ya kushinda, tutavuka katika mkono wa kwako, tutaendelea mbele kama wana wa Israeli ambao hawakuishia njiani Baba. Shetani alipoinuka mbele yao kuhakikisha ya kwamba anawazuia, kuhakikisha ya kwamba anawapinga, bado waliona ya kwamba wanaendelea, walisonga mbele mpaka kuifikia nchi ya ahadi. Nasi tuna imani na wewe, nasi tunaamini ya kwamba utakwenda Pamoja nasi Baba, utatuvusha katika magumu yote, tutapita katika maeneo ambayo adui ya kuzani ya kwamba tunaweza kupenya, adui ya kuzani ya kwamba tunaweza kupita, kwamba Baba utakwenda kusema nasi, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Shangilia Bwana kwa ushindi huo. Safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo siku nyingine tena, Jumapili ya leo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2021. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumwazimisha yeye aliyetuumba. Na tunamshukuru Mungu kwamba ametupa ujumbe wa mchana ya leo katika kuendelea kumtumikia na kumtafakari sana, huku tukijua kwamba kuna faida katika kila neno analolizungumza kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya kusema hayo, nilete neno la Mungu kwako kutoka kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari wa 11. Biblia inasema, naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Narudia, naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliye hai na atusaidie na atutetee tena, maana ni ujumbe mpya na ni somo jipya. Najua umesoma na kusoma mahali hapa, lakini najua Mungu alitunza hazina mpya tena kwa ajili ya mahali hapa siku ya leo, ambayo inaweza isifanane na siku ulisoma, inaweza isifanane na wakati uliosoma. Mungu aliye hai aende na sisi kwa muda wote na saa zote na dakika zote ambazo tunajifunza mahali hapa, zikawe na faida kuhakikisha kwamba kile kile chokusudia Mungu katika mbingu za mbingu anakipata na kinatimia kwa haki katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa ndipo Mungu amekusudia tujifunze, watu wa Mungu, mchana wa leo kutoka kitabu hiki cha Marko 11. Ni Yesu mwenyewe yuko mahali pale anafanya kazi ya kwake, lakini tunaona kuna tukio analifanya, tunaona kuna kitu anakifanya ambacho tungepaswa na sisi kukiangalia kwa undani sana, na Mungu amenipa nafasi ya kukufunulia picha au kukufunulia vitu muhimu ambavyo Mungu anataka tuviangalie sana kwenye hili eneo au kwenye huu mstari. Tuna ujumbe mchana wa leo unasema hivi. Ujumbe mchana wa leo unasema hivi, ukiweza kuandika unaweza kuandika kwa uzuri, na una pointi zake nyingi kidogo, lakini najua katika hizo zote zitakupa faida. Ujumbe unasema hivi: ukijua kuyatazama yote pande zote, ukijua kuyatazama yote pande zote, utajua cha kufanya juu ya yaliyopo kila upande. Ukijua kuyatazama yote pande zote, utajua cha kufanya juu ya yaliyopo kila upande. Narudia mara ya mwisho. Ukijua kuyatazama yote pande zote, utajua cha kufanya juu ya yaliyopo kila upande. Hapo ndipo Mungu anataka na anatamani sana leo ujue juu ya kila upande au juu ya mambo yaliyopo kwenye kila upande. Biblia inasema, huu mstari tulioanza nao wa 11 unasema hivi, naye akaingia Yerusalemu. Naye akaingia Yerusalemu. Kumbuka Yerusalemu ni mji wa Bwana, lakini inasema hata ndani ya hekalu. Hakuishia tu kuingia Yerusalemu, akaenda mpaka ndani ya hekalu. Kwa hiyo kuna upande ambao unapaswa kutazama yote yaliyoko ule upande. Sasa Yesu alipoingia Yerusalemu, na kwa historia fupi tu mahali hapa ni kwamba saa yake ya kukaribia kwenye hitimisho la yeye kuja duniani ilikuwa ndivyo inavyokaribia. Kumbuka ametoka Yeriko, katoka Yeriko kashuka hapa Bethania, kafika Bethania akaamuru aletewe mwanapunda kwa ajili ya kuingia Yerusalemu. Na unajua vizuri namna alivyoingia Yerusalemu. Aliingia kwa shangwe akiwa anajua kabisa kuna kitu anaenda kutimiza Yerusalemu. Na unajua baada ya kutoka Yerusalemu alienda kwenye vijiji tofauti tofauti, au alienda mahali tofauti tofauti kupeleka habari za ufalme wa Mungu. Na sasa anarudi pale pale Yerusalemu kuja kutimiza kila alichoandikiwa na baba yake ya kwamba lazima uokoe ulimwengu akiwa Yerusalemu. Sasa angalia mahali hapa, Yesu katoka Bethania anaenda Yerusalemu. Amefika Yerusalemu akaenda mpaka ndani ya hekalu au ndani ya hema ya kukutania. Na alipoenda mahali pale anasema hivi, na alipokwisha kutazama yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kutazama yote. Hebu sema kutazama yote. Alipoingia ndani ya hekalu, Biblia inasema hivi, alipokwisha kutazama yote. Kwa hiyo alipoingia hekaluni akaanza kutazama kila upande aone, maana akitazama madhabahuni akaona madhabahuni kuna nini, akatazama upande mwingine wa kulia wa madhabahu akajua kuna nini, alipoangalia upande wa Kushoto wa madhabahu pia alijua kuna nini. Kwa hiyo alipoangalia na inawezekana upande wa makutano, mahali ambapo wanakaa makutano, alijua kuna nini. Alipotazama kwenye upande wa viongozi, Mafarisayo, Masadukayo na wanasheria, alijua pia na huko kuna nini. Ndio maana Biblia inasema hivi, alipokwisha. Kwa hiyo zoezi lilikuwa lina muda kitambo. Kwa hiyo alitulia kutazama yote kwamba huku kuna nini na huku kuna nini na hapa kuna nini na pale kuna nini. Biblia inasema hivi, alipokwisha kutazama yote pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tutatulia vizuri, hapo tutakaa vizuri, ili uweze kujua na kufahamu, lakini pia kujifunza kutazama yote pande zote. Maana kuna wakati kuna mambo yanaweza akakaa upande mwingine na usijue kama yapo, na usipojua kama yapo ni hatari kwa ajili yako. Nikatafakari nikasema, Yesu umekuja Yerusalemu, lakini pia umeingia hekaluni. Angefika tu akakaa akaendelea na shughuli zilizokuwa zinaendelea, pengine asingejua ya kwamba haya yaliyomo yanafanya nini. Na nitakwambia kwamba alipokwisha kuona na alipokwisha kujua ya kwamba huu upande nilioona hapa, akajua kabisa kwamba nilichokiona. Ukishuka hapa chini unakutana na picha, Yesu anakwambia aliona wauza njiwa na wabadili fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoona wauza njiwa na wabadili fedha, kwa lugha nyepesi tunaweza tukafunika mahali pale tukasema kwamba aliona biashara hemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona kuna biashara inafanyika, na wakati biashara inafanyika akaangalia upande wa hiyo biashara, akajua kinachoendelea kwenye hiyo biashara ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Au matokeo ya hii biashara ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe hapa kwa utangulizi, na kwa utangulizi alafu baadaye utakuja uandike vitu muhimu. Shuka hapa kwenye mstari wa 15, nije nikuonyeshe kwamba alipoona ile biashara alijua kinatokea nini. Anasema hivi, wakafika Yerusalemu, mstari wa 15, naye akaingia ndani ya hekalu akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda kidogo kidogo kwa utangulizi, baadaye utakuja uelewe vizuri kitu Mungu anatafuta kwa ajili yetu kama kanisa, kwa ajili yetu kama watu wa Mungu tuliokombolewa. Kujifunza kujua, au ukijua kuyatazama yote pande zote, utajua nini cha kufanya katika upande juu ya yaliyopo kwenye hilo eneo. Kwa hiyo Yesu alijua cha kufanya, na pale mwishoni anakwambia alipotazama yote pande zote, akautazama muda, akagundua ni jioni. Akasema kwa jioni hii siwezi kuyaondoa haya yaliyoko upande wa hekalu. Akarudi tena Bethania kwanza. Amerudi Bethania kwenye ule mstari wa 12 na wa 13 na wa 14. Mstari wa 15 akarudi tena Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alienda Bethania, maana Bethania na Yerusalemu hapakuwa mbali sana. Kwa hiyo kutoka Bethania kwenda Yerusalemu ametembea kwa mguu, au kutoka Yerusalemu kurudi Bethania ile jioni alifika kwa mguu, na ametoka huko asubuhi, amelala Bethania, alafu asubuhi anakuja pale katikati, amekutana na kitu kinaitwa mtini, akazungumza juu ya mtini. Nikawa namtafakari Yesu, yani nikamwangalia mahali hapa kwenye ule mstari, anatoka Bethania sasa anaelekea Yerusalemu, anasema ni asubuhi kumepambazuka, lakini ameona njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni asubuhi lakini Yesu ameona njaa. Nikamwambia Yesu nakuheshimu tu hapa. Ameona njaa, alafu alifika kwenye mtini akataka apate matunda, alafu akakosa, akaulani ule mtini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameulani alafu akaendelea na safari. Sasa anafika kwenye mstari wa 15, karudi tena pale mahali panaitwa hekaluni, karudi tena pale mahali panaitwa Yerusalemu, anakuja kushughulikia aliyoyaona upande wa hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameyaona muda wote, sikujua. Nikanatafuta kibiblia hapa, nikanatafuta kwamba nitaka nijue aliingiamo saa ngapi mle hekaluni. Mpaka inafika jioni anachunguza tu. Mpaka inafika jioni anaangalia tu. Anaangalia kila upande ili aweze kujua kuna nini humo ndani ya hekalu. Na alipogundua vilivyomo, hakufanya chochote kwanza kwa ajili ya muda, kwamba jioni imefika, siwezi kufanya kwa ukamilifu vizuri. Akarudi Bethania akalala. Alafu asubuhi akaamka kwa ajili ya kazi muhimu ya kushughulikia yaliyomo hekaluni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara ambazo Yesu anatakiwa zishughulikie kweli kweli kwenye mahekalu matakatifu, kwenye mahekalu ya Mungu ambayo Mungu anatakiwa kuabudiwa, lakini ghafla watu wameanza kuuza na kununua ndani ya hekalu, wanabadili fedha, wanafanya vitu ambavyo pengine Mungu hakutaka. Sasa huko nisingetaka niende sana kwenye eneo la kwenye hekalu, lakini nataka nikuonyeshe hapa mahali ambapo una nafasi ya kuyajua yote pande zote katika maeneo tofauti tofauti, iwe ni kwenye maisha kwako binafsi, iwe hata na ndani yako. Usipojua ndani yako upande upi kuna nini, ni ngumu sana kushughulikia yaliyomo kule ndani. Lakini ukijua kwamba upande huu kuna shida, rahisi sana kushughulikia. Lakini pia tunaposhughulikia lazima ujue kushughulikia kimaandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatafuta kitu cha kuyajua yote pande zote. Yesu aliporudi Yerusalemu, anafika tena ndani ya hekalu, anasema hivi, ule mstari wa 15, wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu akaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema akaanza.
Akaanza, ingawa anasema hivi wakafika, walifika wote, lakini aliyeanza ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini alianza Yesu? Kwa sababu ndio mmiliki wa hekalu. Amen. Yesu ni ndio mwenye mali, mwenye kanisa, ndio mmiliki halali wa kanisa. Kwa hiyo anasema hivi akaanza, wamekuja wengi, lakini aliyeanza ni Bwana. Alafu alipoanza akasema hivi, kwa kutetea hiyo hoja anasema hivi, mstari wa 17 akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba yangu, maana nyumba ya kwake ilikuwa ni hekalu au hema ya kukutania. Kwa hiyo ilikuwa ni mali ya kwake. Lakini vitu alivyovikuta baada ya kutoka Yerusalemu, anakuta watu wanauza na kununua, amekuta watu wanabadili fedha, akasema hapana, hiki kinachoendelea mahali hapa kina matokeo yake, na matokeo yake ambayo unaweza kuyaona mahali hapa. Anasema hivi nyumba, anasema hivi, ngoja nirudie hapa kidogo. Anasema hivi nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Kwa hiyo kile kilichokuwa kinaendelea pale kilikuwa kinaharibu sala, kilikuwa kinaharibu maombi, kilikuwa kinaharibu dua za watu wa Mungu kumpelekea Mungu wao. Kwa hiyo kadri biashara zilivyokuwa zinaendelea, sala zinakoma. Kadri biashara zilivyokuwa zinaendelea, maombi yanakata. Kadri biashara zilivyokuwa zinaendelea, ndivyo watu wanaacha kuomba. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba hebu niangalie eneo la kuomba likoje. Alipoangalia eneo la kuomba, akagundua kuna biashara inaendelea, na biashara inapoendelea inaonyima nafasi watu kuomba. Akasema ngoja nije. Akaenda Bethania kwanza. Aliporudi akaja kwanza kufanya kazi ya kuyapindua. Nasema akaanza, anasema akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Kwa hiyo uwe na uhakika, alijua kwanza kwamba kuna nini upande huu, ndipo akajua namna ya kushughulikia, akaanza kuwafukuza. Kwa hiyo kama asingejua kwamba hawa wanauza na hawa wananunua, hawa wanabadili fedha, ingekuwa ngumu sana pia hata kushughulikia. Sasa nataka tujifunze kitu kimoja, kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikawepo kwenye upande wa maisha kwako, lakini usijue. Usipojua vinaweza vikakaa kwa muda mrefu sana na vikaharibu kabisa maisha kwako, na hata usijue kwa nini maisha yangu yameharibika. Lakini Mungu anataka tujifunze leo kwamba tujue kuyatazama yote pande zote, ili tujue namna ya kuyaondoa yanayotakiwa kuondolewa kila upande. Maana kila upande pakiwa na mambo mabaya, usipoyaondoa uwe na uhakika ubaya lazima uendelee, na usipoyaondoa lazima Mungu hawezi kupata utukufu aliyotakiwa kupata kwako kama mtu wa Mungu ambaye unatakiwa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo mchana leo tunajifunza kitu muhimu sana cha kutazama yote pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kutazama yote pande zote. Kuna pande zingine unaweza usijue kwamba haya nayo ni hatari, yanatakiwa kuondolewa, yanatakiwa kufukuzwa. Kwa hiyo ukijua kimaandiko na utajua kwamba kumbe nayo haya ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie hivi. Hebu angalia kitu Farao anafanya. Nataka nikuonyeshe kitu cha ndani sana. Kitu Farao anafanya baada ya kumchukua Sarai mke wa Ibrahimu. Kitu alichokifanya sema hivi, akamtendea mema Abraham kwa ajili ya Sara mkewe baada ya kumchukua. Alafu alipomchukua baada ya kupata kipigo, ndio akasema hivi kwamba ngoja usikie, anasema hivi, mbona ulisema huyo ni umbu langu hata nikamtoa kuwa mke wangu? Sasa iko hivi, kwa namna Sara alivyochukuliwa, alikuwa anatakiwa awe mke wa kudumu wa Farao, alafu Abrahamu akae pale Misri aendelee kutendewa mema kwa ajili ya kwamba umetuletea mwanamke mzuri, sasa kaa hapa tutakutendea mema. Na wakati Abrahamu kwenye sura ya 13 anatakiwa akabidhiwe nchi yote, pande zote za magharibi, mashariki na kaskazini na kusini ni za kwake, lakini nafika hapa Misri njia inafungwa. Na nikaanza kutafakari kwa nini Farao wakati anamwambia chukua mke wako, maana nimepata kipigo cha kutosha huko ndani na nimemwachilia, nimekupa. Wakati anamchukua akamwambia wasimamizi wake, akamwambia mchukueni mpaka kwenye njia. Ndipo nikagundua njia ya kwenda kwa mafanikio yake ilifungwa, kwa sababu upande aliyokimbilia hakujua kuna nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Upande aliyokimbilia kutoka kwenye njaa ya upande wa kusini. Kuna upande unaweza ukakimbilia usijue kuna nini. Alafu ukifika pale upande unaweza ukakutana na mema basi, njaa haipo. Farao nani Abraham akala, Farao akamtendea mema. Kwa hiyo kama ni chakula alikuwa chakula kizuri, akasahau njaa ya huko kusini. Lakini bado Mungu alikuwa anatafuta ahadi aliyomwahidi Abraham kwamba nitaka nikupe nchi na uzao wako kuimiliki, lakini imefika hapa Misri kakwama. Kwa hiyo tunajifunza kitu cha kuyatazama yote pande zote, kwamba umetoka kusini kulikuwa kuna njaa, ni kweli, na nikaanza kutazama kitu ambacho Mungu alimpa nafasi Abraham ya kupata ufunuo wa ndani, lakini hakujua cha kufanya juu ya kitu alichokuwa anakiona kule mbele. Maana wakati tu anaondoka amekaribia, haleluya.
Nimetafakari juu ya mtumishi wa Mungu anasema alipofika mahali hapa, ukisikia chakula kizuri utasikia tu ile harufu. Ni kwamba Abrahamu alipokaribia Misri akasikia harufu ya Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akasikia upako wa zinaa zinaa. Yaani kule ndani upako wa wanawake wazuri ndio ulikuwa umetawala pale ndani. Huko ametoka huko Betheli hakuna mtu. Sikiliza. Ni kweli Sara alikuwa ni mzuri, si ndio? Sara alikuwa mzuri, lakini Abrahamu hujamsikia nasema toka ametoka hapa Harani kwamba wewe unajua ni mwanamke mzuri tunaenda Betheli. Wewe ni mwanamke mzuri tunaenda Ai. Wewe ni mwanamke mzuri tunaenda Shekemu. Wewe ni mwanamke mzuri tunaenda kusini. Hujasikia haya. Anakuja kumwambia hapa amepata, anasema hivi, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Mstari wa 11 anasema ikawa walipokuwa karibu kuingia Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuwa karibu kuingia hapo Misri, anasema hivi, akamwambia Sarai mkewe, tazama najua nini kiashiria, ishara imekuja, imegonga unakoenda wanaume wote waumo hawapiti wanawake wazuri. Ingawa Betheli kulikuwa kuna wanaume, hakuna aliyehangaika na Sara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ai kulikuwa kuna wanaume, hakuna aliyehangaika na Sara. Ni kweli alikuwa ni mzuri, lakini mbona wanaume wa Ai hawakumtafuta Sara? Ni kweli alikuwa mzuri, lakini Shekemu hawakuhangaika na Sara. Lakini Misri upako uliokuwepo kwa wanaume wote hawapiti na mwanamke mzuri, ndio upako uliokuwepo. Kwa hiyo alipokaribia tu akaanza kusikia viashiria kwamba unaenda kufa, huyu mwanamke anachukuliwa. Akamwambia Sara, tufanye jambo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambizana tufanye jambo moja rafiki. Usiseme kwamba mimi ni mume wako. Na mimi wakiniuliza nitakuwa nasema huyu ni dada yangu, maana wataniua. Yaani hiyo yote ilikuwa ni picha kwamba ndugu, upande unaoenda hakuna shida ya njaa, kuna chakula cha kutosha. Hakuna shida ya labda pengine labda hakuna shida ya afya, kuna afya ya kutosha, hamna magonjwa, hakuna nini, hakuna nini, kuna afya ya kutosha. Ila wanaume sasa angalia, anasema hivi hapa mstari wa 14 anasema hivi, basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, wa Misri wakamuona huyo mwanamke kwamba yeye ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa Misri wakamuona. Haikutosha, Biblia inasema na wakuu wa Farao nao wakamuona. Walipomuona wakaenda mpaka kwa bosi, wakamsifia mbele ya bosi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Shekemu kuna mfalme, Betheli pia kuna mfalme, Ai pia kuna mfalme, lakini hawajashughulika juu ya uzuri wa Sara. Haleluya. Kwa hiyo Abrahamu alitakiwa ajue kwamba mahali Misri ninapoenda kuna shida hii hapa, na ishughulikiaje niweze kupita niendelee na safari ya kwangu. Lakini kwa kuwa hakujua namna ya kushughulikia, alijikuta anakaa pale na kaa kimya. Muda wa kutaka kutoka anatakiwa kuondoka, lakini njia haipo. Unaondokaje? Utakiwa ni Sara na yuko kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ikafungwa kwamba huwezi kupita. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza akatokea kwenye upande wa maisha yako yakafunga njia, huwezi kupita, huwezi kuondoka mpaka umeyashughulikia, mpaka umeondoa. Sasa sikiza, ukirudi kwenye kitabu cha Marko, Yesu anasema hivi, alipokwisha kuyatazama yote pande zote, akajua hapa hakuna maombi wala hakuna sala, hapa hamna watu wataomba. Na kwa kuwa hamna watu wataomba, ninachokifanya ni kupindua haya ili watu waombe, kwa sababu kuna jua biashara hizi zinafunga njia za kuomba au zinafunga nafasi ya maombi. Watu hawataomba, hawatasali kwenye nyumba ya Baba. Na kitu ambacho anasema hivi, nyumba ya Baba yangu, anasema nyumba yangu, alikuwa anamaanisha yeye na Baba, kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini sasa hivi imekuwa pango la wanyang'anyi. Kwa hiyo watu hawatasali isipokuwa wataanza kuuza na kununua. Yesu akasema hapana, lazima niwapindue wote. Sasa hapa Abrahamu anaingia Misri, hakujua ya kwamba hiki kilichopo hapa Misri na kishughulikiaje. Kama sitakishughulikia taishia kula mema ya hapa nchi ya Misri, lakini kumbe kuna mema zaidi ya Misri ambayo natakiwa niyapate, lakini siwezi kuondoka maana Sara hayuko na mimi. Na kuna mengine hata Yesu ukimwangalia, kuna mabaya mengine Yesu alikuwa ananyamaza, alikuwa anaondoka na waachane na zao. Kuna mabaya mengine alikuwa anashughulikia kama anakuta hekaluni, anaanza kupambana kuyapindua na kuwaondoa na kuwafukuza kabisa. Lakini pia kuna wakati ambapo unaweza kukutana na mabaya, Mungu anakuambia kaa kimya. Kwa hiyo kuna tofautiana hata namna ya kuondoa mabaya unayakuta kwenye upande ambao ni tofauti na upande mwingine. Kwa hiyo sio kila mabaya yanaondolewa kwa aina moja ya namna ya kuyaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaanza kuona namna ambavyo tunataka tujifunze kujua kushughulikia mabaya yaliyopo kila upande kwa namna ambavyo Mungu anatusaidia kuyashughulikia. Na sasa angalia Mungu anasema nini? Angalia Mungu amekuelekeza ufanye nini? Yoshua ameelekezwa na Mungu awavute, aweke waviziaji. Na alipowavuta alipita na akaendelea na safari, hawakumuumiza tena. Na ndio maana nakwambia hivi, angalia, ni kweli, fanya kile kile, sema hivi, fanya kile kile Mungu anachokuagiza, hawatakuumiza tena. Fanya yale yale Mungu anayokuagiza. Na Mungu anatuagiza nyakati hizi ni kwamba tuyaondoe mabaya yote.
Yaliyo kila upande wa maisha kwetu. Kuna mabaya mengi unaweza ukawa nayo kila upande. Kuna wakati unaweza ukawa ni mzuri kanisani, lakini kuna wakati unaweza ukawa hauko vizuri hata mtaani. Unaweza ukawa ni mzuri mtaani, lakini nyumbani mwa Bwana hauko vizuri. Angalia kuiondoa mabaya kila upande ili uweze kupita uende kule unakotakiwa kwenda. Maana hata Mungu si kwamba aliwachukia daima Israeli walipokuwa wamekosea pamoja na Akani ndugu yao. Hakuwachukia daima walipokuwa wanapigwa na Ai. Hakuwachukia daima. Kuna wakati umepigwa na watu, kuna wakati umepigwa na maisha, kuna wakati umepigwa na nguvu za giza, lakini si kwamba Mungu alikuwa anakuchukia. Inawezekana ni dhambi ilikuwa pale, ndio maana Mungu akaruhusu upigwe, na ndio maana Mungu akaruhusu labda tufedheshwe. Lakini Mungu anasema sasa, kwa kuwa mmeuondoa uovu, sasa kuna kitu cha Ai lazima mkiondoe ili mpate kupita kwenda mahali mnakotakiwa kwenda. Na kwa sababu hiyo sasa, maelekezo yaliyotolewa namna ya kuondoa ubaya wa Ai ni kuweka waviziaji na kisha unawavuta kutoka kwenye nchi yao, anateketeza nchi yao, alafu pita, endelea mbele. Hayo ni maelekezo ambayo Yoshua alipoyafuata, hakuna Ai iliyosimama mbele yao tena, hakuna Ai aliinuka tena, hakuna mfalme wa Ai aliyesalia mahali hapa ambaye mwanzo alikuwa na kiburi juu yao. Na nataka nikwambie mtu wa Mungu mahali hapa na mahali popote pale unaponisikiza, ya kwamba najua kuna mambo yalikuumiza mwanzo, najua kuna vitu vilikutesa mwanzo, najua kuna mabaya yalionekana pale mwanzo, yakafunga hata nafasi ya kuomba kwako, yakakupotezea hata nafasi ya ibada mbele za Bwana, yakakuondolea hata muda wa kumtumikia Mungu kabisa. Na ndio maana kuna watu waliingia kwenye biashara, wakafanya biashara ya hekaluni, watu wakaacha kuomba. Yesu alipokuja akasema hapana, lazima maombi yafike mbinguni, lazima sala ziende kwa Baba. Ndio maana Mungu aliweka nyumba hii, hakuweka nyumba hii watu wafanye udhalimu, hakuweka nyumba hii watu iwe pango la wanyang'anyi, wanyang'anyi wakajificha kule mahali. Hapa ni nyumba ya sala, lazima watu wapitishe maombi yaende mbinguni. Wamefunga njia biashara, kuuza na kununua hekaluni, wamefunga njia watu waombe. Kuna wakati mwingine biashara tu zimefunga watu wasiombe, lakini Mungu anakuambia hapana, lazima uyaondoe. Ukiondoa kuna njia inatafutwa, kuna njia inatakiwa upite, alafu ukipita lazima ujue hawatakutesa tena. Angalia mahali hapa, Ai wakati wanainuka kupigana na Israeli, walikuwa wanajua hawa ni mboga kwao, walikuwa wanajua hawa ni chakula kwao, kwamba tulishawapiga mara ya kwanza tunawapiga tena. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, waliotutesa mara ya kwanza walitutesa zamani. Kipindi kile walikuwa wanatutesa tulikuwa hatujajua Mungu sasa, tulikuwa hatujajua kumpendeza Mungu vizuri, lakini kwa wakati huu sikia, Mungu amesema nini kwa ajili yetu sahihi. Na kama Mungu amesema kitu kwa ajili yetu sahihi, kuna kitu Yoshua alikisema kwenye kitabu cha Hesabu pale nyuma ile 14, akasema ikiwa Bwana anatufurahia. Haleluya. Haleluya. Bwana anatufurahia. Na kama anatufurahia, jua neno moja ya kwamba anataka kupiga wakina Ai. Anataka kupiga maadui za kwetu. Anataka kuwapiga waliotupiga mwanzo. Anataka kwa haleluya. Nikisema hivyo kuna mtu anafanya moyo anafanya pa. Yes, lazima wapigwe waliokutesa mwanzo. Lazima washughulikiwe waliokutesa mwanzo. Ambao walikupa kuhangaika mpaka unatoka kusini kwako unakimbilia huku Misri kana kwamba kuna mazuri lakini kumbe hakuna mema. Huko kwa nini kukaa kwenye utumwa? Wakati huo kumbe nchi hiyo ya Kanani ni ya kwako. Ibrahim, Kanani ni ya kwako. Mashariki anakuambia ni ya kwako. Nitakupa wewe na uzao wako baada yako. Lakini ghafla anakuja anatulizwa hapa Misri. Unaweza ukatulizwa mahali ambapo ni Misri lakini hakuna uzuri wowote. Unatulizwa na kamshahara. Haleluya. Ni mshahara mdogo lakini ni mshahara ni mzuri lakini unaweza ukawa sio haki ya kwako. Unaweza ukawa unapata mema unayoyapata lakini kumbe hakuwa haki ya kwako. Abrahamu alipata mema lakini alikuwa Misri. Lakini bado Mungu akasema hapana, hapa sio kwako. Rudi hapa, rudi huko kusini. Mungu anarudisha kusini kwa maana ya kwamba anatakiwa mpe iliyo haki yake yote, full tanki la haki ya Ibrahimu. Kwa hiyo wewe una hakika kabisa Mungu anataka akupe full haki za kwako. Lakini kuna mambo ambayo yako upande fulani au upande wa ukoo kwenu au upande wa tabia za kwako hujapata kuyaondoa. Ukiondoa unapita, usipoondoa hupiti. Mungu akusaidie mchana wa leo. Tunapoenda kuiondoa mambo yaliyo kila upande, angalia ni upande upi na nini. Yesu anaingia hekaluni, anasema alipokwisha kutazama yote pande zote, angalia yote pande zote, kuna nini kwenye tabia zako? Kuna nini kwenye akili yako? Kuna nini kwenye fikra zako? Mwingine shida ni fikra tu, mwingine shida ni ufahamu tu, ndio unamtengenezea kuto kuendelea mbele, ndio unamtengenezea kufunga njia, fikra tu. Kwa hiyo kama fikra ni mbaya, huwezi kupita ukaenda unataka kwenda. Unaweza kuwa umepata mema unafikiri kwamba hewa, Abrahamu anasema hewa, wananitendea mema wa Misri, lakini kumbe Mungu anamwambia haya sio mema ambayo ni haki yako. Haki yako ni hayo iliyoko Kanaani. Kuhakikisha kwamba kaskazini yako, mashariki ni yako, kusini na magharibi vyote ni vya kwako. Lakini ghafla unapumbazika na mema haya hapa. Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu leo kuhakikisha kwamba kama kuna kitu ambacho ni kibaya upande unaojua, nataka nikwambie tuna kazi ya kukiondoa leo, kukiondoa kwa nguvu ya imani na maombi ambayo tunaachilia mahali hapa, maana hatujawahi kukosea kwenye kuomba mahali hapa. Na ukiona Mungu ametuletea ujumbe huu wa kuyatazama yote pande zote na kuyaondoa haya yote yaliyo kwenye upande, unapita kwenye njia, na ukipita lazima ufike unapotakiwa kwenda, maana Mungu ametufurahia, na kwa kuwa ametufurahia anataka tuondoe mabaya yaliyo upande wetu. Na ndio maana Mungu akishughulikia haya alimwambia Yoshua, inuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni huduma ambayo hutakiwi kuifanya unatumikishwa, na sio huduma unatumikishwa. Oh, Mungu anataka kutoa hapo. Anataka apige huyo mfalme aliyekamata huduma yako.
Nzuri alafu akakupa chakula kana kwamba ni chema, lakini kumbe amechukua kizuri cha kwako. Mwambie Mungu, Mungu samehe, Mungu rehemu. Na unapoturehemu Baba, tuko tayari sasa kuinuka tena. Hebu shusha mikono yako, usiogope tena, usiche tena. Mungu anamwambia Yoshua, inuka, pigana. Nataka tukapigane sasa. Mungu amepitisha msamaha wake juu yetu, Mungu amepitisha rehema zake juu yetu. Iko madhabahu ya Mungu aliye hai itendayo kazi kwa nguvu ya ajabu sana. Msamaha uliopita mchana wa leo kwa nguvu ya neno ambalo Mungu ametupa. Sasa elekeza macho yako kila upande, palipo na mabaya mengi, palipo na mabaya ambayo hakika na kufunga njia, elekeza uso wako sahihi huko mahali tuje tukaharibu kabisa, kuhakikisha kwamba tunapeleka moto kuiteketeza Ai ili tupite, tunapeleka moto kumpiga Farao ili achie vitu vya kwetu vizuri. Angalia ni wapi amekamata vizuri wako, angalia ni nani amekamata vitu vya kwako. Mwambie Baba, tangu sasa naamsha majeshi, naamsha majeshi ya mbingu, naamsha majeshi ya Mungu ndani yangu, kuhakikisha kwamba sasa naondoa mabaya yote. Tamka kwa kinywa chako, tamka kwa kinywa chako, tamka kwa kinywa chako, naondoa mabaya yote yaliyoko hapo upande. Ni upande wa ndoa sema, ni upande wa familia sema, ni upande wa ukoo sema, ni upande wa kabila sema. Wewe sema yaondoke ili upate kupita. Wewe sema yaondoke kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, e Bwana, ni nani mtukufu mwenye
Kwa kweli hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba dunia hii kuna raha.
Ni mahubiri ya neno la Mungu ya Wito Wenye Baraka yanayoletwa kwako na mwinjilisti wa kimataifa Andrew Chikwanda.
Ila Mungu alichukua udongo akaufinyanga, akapulizia pumzi, mtu akawa hai. Na Adamu ndio kujiona kwamba mimi ni mwanadamu.
Mahubiri haya yatakujia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1 kamili.